Karibu katika wasaa wa Uchumi Zone, ambapo imeelezwa kuwa ili kugusa maisha wa Tanzania ambao walikuwa wakihofia kukopa kutokana na asilimia kubwa ya riba kuweza kukopa pasipo hofu hiyo, benki ya CRDB imefanya maboresho ya kushusha riba katika sekta ya kilimo kutoka asilimia 20 hadi asilimia 9, pamoja na punguzo la riba kwa wafanyakazi wa serikali binafsi na mashirika ya umma kutoka asilimia 18 hadi 13. Sofia Kesi ana undani wa taarifa hii.
Yapo baadhi ya maeneo machache ambayo natamani sana kuona Benki Kuu mnayapa mkazo zaidi. Maeneo hayo, moja ni masharti magumu na riba kubwa zinazotolewa na benki na taasisi za fedha. Watanzania wengi wanashindwa kukopa kwenye benki na taasisi nyingine za fedha kutokana na masharti ya kukopa kuwa magumu na viwango vya riba kuwa juu.
Hii ilikuwa ni Juni 13 mwaka huu wakati Rais Samia Suluhu Hassan akimwagiza Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania kukaa na Wizara ya Fedha na Mipango kujadiliana namna ya kupunguza kiwango cha riba katika mikopo iliyotolewa na mabenki wakati wa ufunguzi wa jengo la BOT Kanda ya Ziwa. Ikiwa imepita takriban miezi 7 sasa, leo benki ya CRDB imefanya maboresho katika sekta ya kilimo kwa kushusha riba ya mikopo kwa wakulima na wafanyakazi ili kuunga mkono maono ya Rais Samia.
Maboresho ambayo tumeyafanya yamejikita katika sehemu mbili kuu. Moja ni katika sekta ya kilimo ambayo tuna imani ni sekta kubwa, ni sekta ambayo inatoa ajira kubwa, lakini ndio sekta ambayo inaweza kukuza uchumi zaidi, na ni sekta ambayo ina mahitaji ya kiushaji zaidi. Katika eneo hili tumeangalia riba zetu na tumezifanyia kazi. Riba zilikuwa kwenye asilimia 20, 18, lakini leo hii tumepunguza riba zetu na sasa hivi mikopo ya kilimo itakuwa na riba ya asilimia 9, maana yake ya single digit. Na nimetoa mfano kichekesho kidogo kwamba hii haijawahi kutokea kwa sababu ni riba ya chini na imani Watanzania wengi watafurahia.
Na hapa Nsekela akabainisha viwango vya riba vilivyopunguzwa kwa wafanyakazi.
Eneo lingine ambalo tumeliboresha ni kwenye utoaji wa mikopo ya wafanyakazi, wafanyakazi wa serikali, wafanyakazi wa mashirika binafsi, wafanyakazi wa mashirika ya umma, ambako riba zake tumezishusha kutoka kwenye asilimia 18 mpaka asilimia 13. Tuna imani kwa wale wafanyakazi ambao wanakopa katika mabenki au katika njia zingine, wanajua riba ziko kwenye asilimia ngapi. Kwa punguzo hili litawafanya waweze kukopa, lakini walipe mikopo hiyo kwa unafuu, na mikopo ya wafanyakazi inaenda mpaka miaka 7.
Na soko la hisa la Dar es Salaam DSE kupitia afisa mtendaji mkuu wake Moremi Marwa limeeleza mwenendo wa soko hilo kwa wiki iliyoishia Januari 21, ambapo amesema thamani ya jumla ya mtaji imeongezeka kwa kiwango cha shilingi bilioni 70.
Kwa ukubwa wa soko la ndani, kwa hizi kampuni ambazo zimeorodheshwa za ndani, kulikuwa vile vile na ongezeko la karibu shilingi bilioni 40 kutoka trilioni 9.73 mpaka kufikia trilioni 9.61. Kwa hiyo ukiangalia hilo ni ongezeko la karibu shilingi bilioni 40. Na maongezeko yote haya aidha kwenye ukubwa wa soko la jumla au kwenye ukubwa wa soko la ndani inatokana na maongezeko ya bei na wawekezaji kutaka kununua hisa katika bei ambazo ni za juu kuliko zilizokuwepo wiki iliyopita, kukiwa na matarajio kwamba watapata faida hata kama wakinunua katika bei ambazo ziko juu.
Mwisho wa Uchumi Zone. Kwangu sina la ziada. Punde atakuja hapa beki machachari Priva Build kukimbiza viwanjani. Endelea kuangalia Clouds TV, nikutakie usiku mwema.